We wadaku, welcome back. Naomba msikie hiyo video.
Our boy who always in our gate approached me and told me, Kelvin Kiptum has died through accident and his coach. Then I thought it was Kiptum from our up country. Why? I did not get actually things properly. And then he explained again. Then I got shocked. I went to the house, go up the stairs. For only 15 minutes, when I came down, I opened my phone, tried to see what happens. I did not, I actually saw that Kiptum died of road accident. But that was not the reason, big reason. Social media was everywhere that Eliud killed Kiptum through road accident. And I was really down. Down, that down to my knees. Because I asked, I am the oldest athlete in this country. And the guy has only spent three years in running. I have spent 23 years in running. How on earth can I kill a small boy? I was threatened. My family was threatened. We even changed. My boys used to bike to school. We changed, and my wife started actually to drop them to school because of a lot of threatening actually around the estate and the whole community. For the last 20 years, I have never been tribal. And maybe few who are here. Because I have never attended a meeting where we discuss another community. But because I am a Nandi, I was discussed that this is the man who kills people. But I walked, when I was in town the following morning, everybody was actually running away. This one might actually take our lives again. And a lot happened. But what actually made me happy again is that my boys did not recognize what was going on. My girl was in at Form 4 at that time at Kapsabet Girls. And the good thing with students, they don't carry phones. And she did not hear anything at all. That was my happiness. One morning, I got a call from my mother that she told me a lot is going on, but take heart. These things will pass. I didn't know actually a 70-year-old.
So, wadaku, huyo ni Eliud Kipchoge, our marathoner, our own Eliud Kipchoge, yule ambaye tunajua Eliud ni Eliud. So mnakumbuka venye amesema, yani unajua walienda kumhoji kwa BBC. Walienda kumhoji kwa BBC. Akasema pia yeye anashtuka sana vile walisema yeye ndio aliyefungua simu akapata kwa zile scandals za kutrend ya kwamba yeye ndio amefanya nini, ndio amesababisha Kelvin Kiptum kukuwa mkufi. Kelvin Kiptum ni nani? Kelvin Kiptum ni marathona yule ambaye alikufanga na road accident 2024. Kiptum amekufanga 2024. Yeah, in 2024. Kiptum kama amekufa ashamaliza 2 years. 2024. Sasa Eliud Kipchoge anasema ya kwamba alifungua simu na akapata yeye ana trend, yeye ndio ameua Kelvin Kiptum. Wadaku, unajipata una trend kwa kitu yenye hukufanya. Mimi nasemanga watu wenye wamesafa ni watu ino wawili, William Samoei Ruto wa president our king na Eliud Kipchoge. Hao ndio wale watu wamepakwa matope. Eliud Kipchoge alijaribu kwenda kwa kina Kelvin Kiptum, hata kuweka tu stima peke yake ilileta shida. Na hiyo time ndio Eliud Kipchoge alikuwa anatakana aende London akimbie.
Lakini Eliud Kipchoge alishindwa nguvu wapi? Kwa magoti, juu hawezi kukimbia. Zile scandal zenye walikuwa ameekelea Eliud Kipchoge, na Eliud Kipchoge hata hakuenda kumzika Kelvin Kiptum, hakukuwa pale. Yaani unajua pia yeye alistuck. Unaamka asubuhi una trend. Watu wanaongea huku na huku, huku na huku. Na unajua hii story ya kusema ati Eliud Kipchoge ndiye alimuua Kelvin Kiptum ilitoka huko kwa Wakale. Ilitoka huko kwa Wakale. Wakale wakaanza kusema ati ni wivu. Eliud Kipchoge anasikililia nani wivu? Eliud Kipchoge hawezi sikililia Kelvin Kiptum wivu. Why? Eliud Kipchoge ni mtu ambaye amepata many, many method na gold. Huyo amezoa masilver, gold. Ni rich kivyake. Unaamka asubuhi una trend. Watu hujui una trend nini, lakini unajipata una trend. Unajiuliza rada nimeduu. Unaamka tu una trend. Wacha nikuambie my sister, kama hujawahi trend, huwezi kujua uchungu ama kile kitu ambayo unasikia. Whether ume trend kwa good way or bad way. Ilifika mahali Eliud Kipchoge alienda kwa BBC kuhojiwa. Hakukuja akahojiwa kwa hizi maredio zetu za station zetu. Alienda kwa BBC, BBC, CNN. Akaenda kuhojiwa huko. Kwa sababu ye pia alikuwa ameshtuka. From there, Eliud Kipchoge hajawahi kuwa ako sawa. Na sasa to make matter to be the worse, babake Eliud Kipchoge alisema ati hii kifo ya Kelvin Kiptum ilitoka kwa mikono ya mwanadamu. But hakusema ni mwanadamu mgani. And that time kulikuwa na mashindano, of which pia huyu Eliud alikuwa anatakana afanye nini, aende. Na Eliud alikuwa nje. Kelvin Kiptum akikufa, Eliud hakukuwa Kenya. Hakukuwa kwa nchi yake. Yaani wakati kifo cha Kelvin Kiptum ilifanya Eliud Kipchoge akakuwa mzee times 2. Madia. Na akaongeza kukua mweusi. Kando na hiyo akakonda, akakuwa stress. Juu unaamka asubuhi una trend. Una trend in bad way. Na hiyo kifo ya Kelvin Kiptum ilipata Eliud Kipchoge in wrong side. I'm telling you my sister. I'm telling you my brother. Ni uchungu nani kupata una trend kwa kitu yenye hata hujui. Who does that? Who does that? But yote tisa kumi, tuna mimi kama mimi senje muda kwa Gulf, Ninaambia Eliud Kipchoge, be strong. Be strong. Vile our president, our king, William Samoei Kipchirchir Ruto ako strong. Iwe sio kurahisi. Who does that? Finya notification, tutaenda kwa next udaku. Thank you.